Uitambue nguvu ya maneno yaliyotoka kwenye kinywa chako.
Amen.
Nikipata wakati katika siku tunazoendelea, nitakufundisha jinsi ya kuyatangua maneno yaliyotumwa kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini siwezi kuzungumza kuhusu kutangua maneno kabla kwanza wewe hujajijua uko na power kiasi gani, uko na uwezo kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ndio utaweza kujua pia kuna maneno pengine umekuwa yakisemwa na ukayadharau na kumbe yamekufunga, lakini hayo ni katika masomo ya mbele. Kwa hivyo nitakufundisha jinsi ya kuyatangua maneno yaliyonenwa kinyume chako. Lakini leo ndio tunaanza somo letu hili, tutaliita kutambua nguvu ya maneno. Lazima utambue nguvu ya maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno yana nguvu kiasi cha kwamba upate kujua pia yamebeba hatima yako. Yamebeba nini?
Hatima.
Jamani, si muongeze tu sauti kidogo, sisi tuko pamoja darasani. Yamebeba hatima yako. Sema yamebeba hatima yangu.
Yamebeba hatima yangu.
Kesho yako imefungwa ndani ya maneno yako. Ujue ya kwamba kesho yako, kuna wakati mwingi huwa tunafikiria kesho yetu iko kwenye mikono ya Mungu, lakini lazima ujue ya kwamba maandiko yanasema, Mungu anasema, Yesu akasema, nimepewa mamlaka yote ya mbinguni na dunia. Na kama Yesu anaishi ndani yako, kumbuka una mamlaka yote. Siku moja Mungu alitaka kufundisha kuhusu nguvu ya maneno kwa mtu mmoja anaitwa Ezekieli. Kitabu cha Ezekieli mlango wa 37 kuanzia pale 4. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimchukua Ezekieli katika roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alimchukua katika roho, na alipomchukua alimpitisha aone vitu ambavyo vinakatisha tamaa kabisa. Sijui kama tuko hapo.
Amen.
Bwana Yesu, asante. Hebu wacha tuanzie tu moja, nataka kupata hicho kisa, pengine kitatusaidia kutufungua. Mungu, maandiko anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye Bwana akanichukua nje katika roho. Unasikia, anamchukua katika nini?
Katika roho.
Roho ya Bwana. Kumbuka roho ina maana sana kubwa. Nataka ili neno roho katika masomo yetu yote, nafikiria utaelewa nguvu Mungu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika roho akaniweka chini katikati ya bonde, nalo lilikuwa limejaa mifupa. Ehe. 38. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Sasa simama hapo. Hiyo mifupa ilikuwa mikavu sana, yaani mikavu maana yake haungeweza kuashiria ama kuona kama kunaweza kuwa na uhai pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haungeweza kuona chochote yani cha kuleta matumaini. At least ingekuwa mibichi mibichi yenye damu, lakini Biblia inasema ilikuwa mikavu sana. Ni mifupa ambayo yaonekana ilikuwa imeketi hata miaka 1000. Ni fumbi inatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu anataka kumfundisha Ezekiel kitu moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
30, tuendelee tena. Yesu utanisomea 38.
3.
Aha.
Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu.
Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Ehe.
Nami nikajibu, Ee Bwana Mungu, wajua wewe.
Nami nikajibu, Ehe. Wajua wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ni kuonesha ya kwamba Ezekieli alikosa jibu katika ile mifupa. Yeye kama mwanadamu, hii mifupa, Mungu wewe ndio unalo hilo jibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii mifupa ilikuwa inaonyesha nini? Inaashiria jinsi mtu anaweza kuwa yuko chini kabisa, mtu ambaye yuko mahali hauwezi ukatabiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine Mungu anaweza akakutuma kwa mtu ambaye unaona amekwisha kabisa, lakini ndani yako yule roho aliyembeba Ezekieli katika roho, haya yalikuwa ni kama maono Mungu anamuonyesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia, je, mwanadamu, hii mifupa inaweza ishi? Akaitazama akasema, wajua wewe. Sasa unasikia, akamwambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii uiambie. Haleluya! Afanye nini?
Uiambie.
Ah, jamani, naongea na nyinyi. Afanye nini?
Aiambie.
Hebu inua sauti yako. Ufanye nini?
Aiambie.
Uiambie. Enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Kitu kimoja Mungu anataka amwoneshe Ezekiel kuhusu power aliyo nayo katika maneno yake. Haleluya!
Amen.
Lazima ujue ya kwamba kuna Mungu anaweza tenda muujiza, lakini Mungu hawezi tenda muujiza, lazima apate mtu atakayemtumia wa kutenda muujiza. Sijui kama mmenielewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema Mungu hawezi tenda muujiza mpaka apate mtu atakayemtumia kama chombo cha kusababisha nini? Muujiza. Na ndiposa unaona anamtafuta Ezekiel, anampeleka kwenye mifupa. Mungu alikuwa tu na uwezo wa kuinua, lakini anataka Mungu ashirikishe mwanadamu katika hiyo baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Mungu akamwambia mifupa hii, mifupa hii. Hebu Bwana Mungu akaiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi. Kani ulienda haraka? Oh, number 5. Hebu rudi number 4. Ndio nilikuwa nafikiri nimesimama hapa. Aha. Akaambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Hiyo ndio nilikuwa nataka. Akaiambia hii mifupa ilikuwa ni mikavu, yani akili ya binadamu haiwezi kaumba chochote ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo kwenye maisha yetu unaweza kutana nayo yamekata tamaa kabisa, yaani unasema nimefika mwisho na sioni tena. Haleluya!
Amen.
Leo nataka nikwambie ndani yako kuna nguvu inaweza fufua vilivyokufa.
Amen.
Sijui kama unanielewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani yako kuna nguvu inaweza fufua vilivyokufa, haijalishi kuna kaa namna gani. Kwa sababu ya kukosa ufahamu, wakati mwingine vilivyokufa tumeviua kabisa. Sasa hii hata haiwezi, hata nimeachana nayo hiyo, sasa siwezi tena hapo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tambua kitu kimoja, mtu anapookoka anakabidhiwa Roho Mtakatifu ndani ya maisha yake. Tuko pamoja?
Amen.
Na Biblia inatuambia vizuri, huyu Roho ni yeye yule aliyemfufua Yesu Kristo, anakaa ndani yetu. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuanzia leo, hebu amini ya kwamba muujiza unaweza tendeka kwenye maisha yako kwa kiwango chochote kile.
Amen.
Sema, nina imani, nina uwezo wa kubadilisha hata maisha yangu, hata maisha yangu katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Nina imani, nina uwezo wa kubadilisha hata maisha yangu, hata maisha yangu Kwa jina la Yesu.
Nimekwambia kesho yako imebebwa, imeachwa ndani ya maneno ya kinywa chako. Wewe mwenyewe kinywa chako kimebeba, haleluya, hatima ya maisha yako.
Amen.
Jinsi mtu alivyo ndivyo jinsi anavyoongea. Haleluya.
Amen.
Sijui kama unaelewa. Jinsi ulivyo, hayo ni matunda ya kinywa chako.
Ndivyo sasa, kuanzia leo unaweza badilisha mkondo wako. Nisome kitabu cha Methali 11. Methali 18, sorry.
8 mstari wa 20. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umesikia hiyo? Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake.
Chake.
Haleluya.
Amen.
Tumbo pengine ni hili, lakini inaweza kuwa kama ghala yako ya kuwekeza. Maneno yako unayoyatoa ndio yatazalisha matunda. Tuko pamoja?
Amen.
Ndio yatazalisha kesho yako. Ukiwa ndiposa Daudi anasema aliye dhaifu aseme sasa nina Hata kama umeamka unasikia siwezi, waonaje?
nguvu.
Mimi ni mzima, mimi naweza. Haleluya.
Amen.
Maana jua ya kwamba kwa nini? Ni kwa sababu kuna pumzi ya uhai ya Mungu inakaa ndani yako. Haleluya.
Amen.
Na ile pumzi, na wacha nikuambie, kama hujui leo utajua ya kwamba shetani anaogopa maneno ya muamini kuliko mchawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Takuonesha kwa nini. Tuko pamoja?
Amen.
Kwa nini shetani anayaogopa maneno yako? Nataka twende mstari unaofuata. Ngoja kwanza. Inasema hivi, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya nani? Ya nini?
Ya midomo yake.
Ya midomo yake.
Amen.
Yaani yale maisha utaamua, basi maamuzi ya kufanya uwe kitu tofauti inatokana na kinywa chako. Alafu inasema nini? 21.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi.
Huwa katika uwezo wa ulimi.
Amen.
Inakaa ndani ya uwezo wa ulimi wako, mauti na uzima.
Amen.
Eh?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inakaa ndani ya uwezo wa ulimi wako. Maneno yako imebeba uzima, maneno yako imebeba Mauti.
mauti.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maneno yako iko na power, inabeba uzima. Kwa hivyo mwokovu ambaye aliokoka na aliyejaa mafundisho haongei hovyo hovyo. Anayeongea ovyo ovyo hana mafundisho. Tuko pamoja?
Amen.
Sijui kama kuna mtu ananipata. Fanya hivi, haleluya.
Amen.
Mwokovu ambaye ameokoka na amekaa kwenye msingi wa mafundisho haongei ovyo ovyo. Kwa nini? Eh? Kwa sababu maneno yako ni kama dhahabu. Watu wanaambiwa kwamba chungeni lulu zenu zisije zikakanyagwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ujue kwamba Josephine, hiyo 21 inasema nini?
Amen. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake.
Na wale wanapenda kuongea ovyo ovyo watakula matunda yake. Lazima uongee maneno mengi, lakini maneno mazuri.
Amen.
Haleluya. Sio maneno mengi mabaya, hata yakiwekwa kwa mizani ya Mungu, hata kota ya fiki ya shetani naenda 5 kg. Ai. Haleluya. Lazima ujue ya kwamba mauti na uzima imo ndani ya uwezo wa ulimi, na wale wanaopanda watakula matunda yake.
Amen.
Yale matunda ambayo utayavuna ni kutokana, hata usianze, kuna vitu mchawi hawezi kukuroga, kuna vitu unajiroga mwenyewe kwa maneno yako. Sijui kama unaelewa hivi. Haleluya.
Amen.
Sasa sio kila kitu tu unakemea shetani, saa ingine unajicheki hata unajikemea mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kuna jamaa mmoja alijua tatizo lake. Huyu jamaa mimi namuunga mkono sana. Wakristo wa leo saa nyingine hatujieki kwenye mizani, ukaona niko sawa kwa njia ama nimetoka kando ya njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka nikwambie kwa nini unajua maneno yako yana nguvu. Unajua sababu gani? Soma Yohana 6:63. Yohana 6:63.
Mstari wa 63.
Yeah.
Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliwaambia ni roho, tena ni uzima.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kama unaelewa hayo maneno. Inasema kwamba roho ndiye itiayo uzima. Roho anayekaa ndani yako kazi yake ni kutia uzima vitu vilivyokufa. Unaweza ukavinena vitu vilivyokufa ukavifanya kuwa hai.
Amen.
Tuko pamoja? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Haya maneno Yesu anawaambia, haya maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Na ndiposa unaweza kuona aha, kwa nini Ezekieli akatabiri mifupa ikawa? Kwa sababu si maneno matupu, ni maneno yaliyo na roho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndiposa nimekuambia kuna watu aina mbili, watu aina mbili, wale wanabebwa na roho ya giza na wale wanabebwa na roho ya nuru. Hata wale wanaweza kunena mabaya juu ya mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakafunga hatima yako kwa nguvu ya maneno yako. Lakini tutakapoendelea utaona vile unaweza kujikomboa kutokana kwa maneno yaliyonenwa. Pengine uliyasikia ukayadharau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukasema hiyo haitanifanya kitu. Sasa Yesu anasema maneno haya ni roho. Kazi ya roho ni kuuisha. Hebu nisikie hiyo. Kazi ya roho ni kuuisha kilicho nenwa kikue ama kitokee. Kazi ya roho ni kuuisha. Anauisha. Kuuisha ni kuimarisha ama kurenew, si ndio?
Amen.
Ama kuuisha, mnaelewa vipi?
Hivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuisha ni hivyo, kama kurenew, kuleta upya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kazi ya roho ni kuuisha kilichotaka kufa kisife. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinachotaka kufa, wewe uko na usemi, uko na nguvu ya kuimarisha ama kuuisha yanayotaka kufa yasife yakachipuke.
Amen.
Sema ndani yangu, kuna roho anayeweza kuuisha vinavyotaka kufa visikufe tena.
Ndani yangu kuna roho anayeweza kuuisha vinavyotaka Visikufe tena.
Jipigie makofi mazuri. Kazi ya roho ni kuuisha kilicho neno kiwe ama kitokee. Na ndiposa utapata maneno haya katika Wakorintho wa pili mlango wa 3:6. Wakorintho wa pili 3:6.
Amen.
Ndio.
Naye ndiye aliye
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakorintho wa pili 3:6 inasema naye ndiye aliyetutosheleza
Tosheleza kwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa Roho, Kwa maana andiko huua, bali roho huisha.
Andiko linaua, bali roho huisha. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize, maneno yako hayana nguvu kama hayana msukumo wa Roho Mtakatifu. Maneno yako hayana nguvu kama hayana mpachiko wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo amebeba utekelezaji wa jambo. Bila Roho Mtakatifu hakuna matekelezo yanaweza. Hata mtu akwambie wewe kwisha, nataka nikuambie, jua kuyatangua yale maneno na uanze kutengeneza wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu mmoja kwa Biblia katika kitabu cha Zakaria hatutasoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa anang'ang'ana na kutoa mlima, akaambiwa maneno ama msingi huu umeuweka kutokana na mikono yako, na msingi huu utaubomoa kutokana na mikono yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msingi aliouweka, misingi inaweza wekwa kwa maneno. Hakuna msingi unawekwa na mabubu. Lazima kutokee mzee ama mzee wa familia ya jamii anaenda kwa madhabahu na anatamka, kuanzia leo kizazi hichi kitakwenda kwenye mwelekeo huu, na mtu yoyote atakaye kwenda. Unakumbuka wakati walipobwaga Jericho? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipoangusha Jericho, Biblia inasema Joshua akasema, kusiwahi kutokea mtu tena katika kizazi chochote atakaye kuja kuijenga tena Jericho, bali akitokea akijenga awe na mfiwa wake wa kwanza na mzaliwa wake wa mwisho wafe. Na maandiko yanasema ikapita miaka mingi, kukainuka kizazi hawakujua maneno ya Joshua, maneno hayafi. Haleluya!
Amen.
Kwa nini hayafi? Sema maana ni roho.
Maana ni roho.
Kani roho inakufa? Roho haikufi. Roho ya mwanadamu inatoka inaenda kukaa, lakini mwili itakuwa sasa imeanguka. Hata mwili hatuwezi kaa nayo tena, tutaizika. Tuko pamoja? Maana tukikaa nayo hapa itaharibu mazingira hapa, hiyo harufu itachapa hapa. Haleluya! Lakini roho inatoka. Kwa hivyo roho haifi, hata kama maneno yalinenwa miaka yanaweza dumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiposa kama umeokoka, ukitambua maarifa haya, unaweza kuanzisha msingi mpya katika kizazi chako. Sijui kama unanielewa.
Amen.
Eh?
Amen.
Kwenye kizazi chako unaanza kuanzisha msingi mpya. Sisi ndio tutakuwa tunaitwa wale watu ambao ni warogi wakubwa wa kiroho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiposa mwokovu ambaye amejaa neno la Mungu na mafundisho, badala ya mastori mengi ambayo hayaleti hata teja, basi wewe chukua muda wako katika maombi, ongea na Mungu Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni hii anasema hivi, mstari wa mwisho pale, ile 6 mwisho pale, kwa maana andiko huua, bali roho huisha. Kuisha nimekuambia ni kitu kinaishwa. Kwa hivyo maneno yako hayafi, na ndiposa nasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukishika hii, ukirudi pale kwenye Methali 20, Methali 18:20 inasema tumbo lake litajazwa matunda yake. Hebu nisomee hapo.
Amen. Tumbo la mtu hujazwa matunda ya kinywa chake.
Sasa unasikia, tumbo la mtu hujazwa matunda ya kinywa chake.
Atashiba mazao ya midomo yake.
Atayashiba mazao ya midomo yake. Kwa maana lazima utambue maneno yako hayafi wala hata siku moja. Ndiposa Biblia inasema kila neno mwanadamu atakayelitoa, kila neno Litamhukumu yeye siku ya mwisho. Sijui kama tuko pamoja. Kuna mtu anasaidika mpaka hapo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno hayafi, maana maneno ni roho. Wewe unaweza fikiri umetupa neno, lakini linatembea na litatembea kwenye nyumba yako, litatembea kwenye vizazi vyako, litatembea katika jamii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maneno si ya kucheza. Yesu akamwambia hayo maneno niliyowaambia tena ni roho. Siku moja baada ya Yesu kushikwa, Petro akasema, Bwana, agiza moto utoke mbinguni kama Eliya uwachome. Yesu akamwambia, nyamaza, mwana wa Adamu hakuja kuua, alikuja kuokoa. Hamujui ni roho gani inakaa ndani yenu, usiseme hivyo, unaweza kuwaua hawa watu. Haleluya!
Amen.
Unajua kama haujui pistol vile ukirusharusha inaweza ikaua watu, na unakuta mtoto anafurahia maana ameona kwa TV na yeye anaamka. Haleluya! Hivyo pia katika maneno yetu wakati mwingine tunatupa kwa sababu hatujui haya maneno yamebeba nguvu ya aina gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia, nataka uangalie kitu chengine cha muhimu sana ndio uweze kujua nafasi yako. Wewe ni muumbaji. Haleluya.
Amen.
Wa kesho yako. Sema, mimi ni muumbaji wa kesho yangu.
Mimi ni muumbaji wa kesho yangu.
Kesho yangu itatokana na maneno yangu.
Kesho yangu kutokana na maneno yangu.
Kile nitakachonena ndipo nitakuwa nimeumba.
Kile nitakachonena ndicho nitakuwa nimeumba.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni muumbaji wa kesho yako. Kupitia maneno yako ndivyo kutakuweko ama itakavyokuwa kesho yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui una habari, mbingu na nchi ziliumbwa tu kwa neno la Mungu. Mungu anasema tu na iwe ikawa. Ifanyike. Hebu fungua Genesis, Mwanzo, tuone kidogo. Mwanzo 1 tuanzie 2, 3 mpaka 4 pale.
Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 2. Nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho ikatulia juu ya uso wa maji. Roho, sijui kama unapata hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho, yani Biblia inasema hiyo, wacha tuanzie pamoja. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa. Ilikuwa nini?
Ukiwa.
Yaani tupu, hakuna kitu, ni giza tatara, tena utupu. Mungu ameumba, lakini ni ukiwa, giza tupu ndio lilikuwa limetawala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka uangalie hapo tena, utupu na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Sasa kazi ya uumbaji inaanza hapo. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Nini? Roho. Maana roho kazi yake ni kutia kila kitu uhai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua wakati sisi tuliokoka kule mashambani, tulikuwa na imani nyingine ambayo hata ilikuwa inapita wachawi. Unaenda mtembelea mtu anakwambia ng'ombe yangu leo imekuwa mgonjwa, unaambia twende dada tuiombee. Unaekelea baba hii ng'ombe. Sasa mtu atakuona ataona wewe uko sawa, lakini kumbe haya ni mambo yamefichwa kwenye roho. Haleluya. Na ndiposa nitaka nikwambie wale watu wameokoka mashambani ni hatari sana kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuku anaishika, Baba, katika jina la Yesu, anapambana na kuku kuiweka na kuku inapokea uponyaji kweli. Maana kumbe kila kitu unaweza ukakinenea. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumtembelea dada mmoja hapo, tunamkuta na huzuni, ni ng'ombe lala doka ikwao, hii imepiga nduru usiku, hatujalala hiyo ng'ombe, alafu tukiangalia hatuna hata pesa kumuita daktari veterinary. Tuambia sisi tumekuja, sisi ni madaktari, sisi ndio maveterinary. Haleluya. Na tunaenda pale kwa boro ya ng'ombe, waikuta ng'ombe yetu imekaa hivi, hata kula haili, inaangalia nyasi. Unajua ng'ombe inapenda kula, lakini ukiona sasa inaangalia nyasi hivi haili, jua kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Naiekelea mkono Baba katika je, ukiondoka mnakutana na muujiza, maana hakukuwa na simu. Kesho kuta, ama unakuta ni dada huyo ameombewa ng'ombe yake, kesho akija kanisani, haleluya. Akina dada na wandugu, jana akina ndugu James wakapita wakaikuta ng'ombe yangu wapendwa, wakaiombea. Haleluya, Bwana alifungua jana. Chapia Bwana makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuitumia, unaweza fika ukakuta vitu haviendi sawa. Wacha kupanic. Kwanza weka maneno ya imani.
Amen.
Maneno ya imani.
Imani.
Naomba kwa imani, naongea kwa imani ya kwamba hili jambo lazima Bwana ata. Na maandiko anasema Roho aliye ndani yako atauisha vinavyotaka kufa.
Amen.
Viweze kuishi tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani, mtu wa rohoni wakati mwingine anaonekana kama hakuna kitu, lakini kumbe yeye ndo anazo zote kamili. Haleluya. Maana unashindwa wewe unaombea ng'ombe.
Amen.
Jamani, wanakukosa, lakini wacha nikwambie, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe uko na unaweza. Ndiposa Mungu ana Ezekiel, hii mifupa yaweza ishi. Maandiko anasema ile mifupa ilikuwa mikavu sana. Nataka nikuambie mpendwa, ya kwamba haijalishi kile unakiona vile inabadilika, bado uko na uhai.
Amen.
Unaweza panda ndani ya kitu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko na uhai, unatamka. Ukishatambua maneno yako iko na power, wewe kazi yako ni kutamka. Hebu sikia hapa, Bwana Mungu, Roho wa Mungu akalala, si ndio?
Amen.
Si ndio jamani?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ati ni ngapi? Ni mbili.
Mbili.
Soma dada.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu,
Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Sikia hapa, nataka tusipitwe na hii point. Na giza lilikuwa limetawala. Kuna giza laweza likatawala vitu fulani kwenye maisha yako, lakini wewe uko na power kuliko giza.
Amen.
Roho wa Mungu akalala juu ya uso wa maji. Namba 3.
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu akasema iwe nuru. 24.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza.
Mungu akatenga nuru na giza.
Giza.
Nimekwambia kuna nguvu aina mbili hapa duniani, nguvu ya nuru na nguvu ya giza.
Giza.
Sasa wakati mwingine, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu huonaga kama watu wa giza wana nguvu nyingi sana, lakini hawana nguvu. Wale watu wa giza kile wanafanya, wanashika masharti sana. Ambia mtu wanashika masharti sana.
Wanashika masharti sana.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio wanatuweza nayo, sio ati wako powerful.
Amen.
Kwanza wao ni dhaifu. Haleluya.
Amen.
Lakini masharti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha nikumalizie na ushuhuda wangu wa kwenda kwa mganga, alafu hiyo nyingine tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa naishi pale Taveta na ndugu yangu kazi, alikuwa na duka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Hiyo ilikuwa kwa mwaka wa 90, 90. Haleluya. Sasa mimi nauza kwa duka yake. Sasa siku moja kuna mzee mmoja alikuwa ni kipofu na alikuwa na karungu kake keusi kadogo saizi hii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule mzee nikawa nimeambiwa na wale watoto wa ndugu yangu, ona kale karungu kana mawe ya dhahabu, mtu akikipata kale karungu anatajirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliposikia siku moja kakasaulika, kapita hivi nikakaona, nikafungua nikatoa mawe yale ya dhahabu na nikafunga nikakaregesha, mimi nikaenda zangu. Kufika nyumbani, yule mtoto wa brother yangu akamwambia, dadi, tunaitana dadi, dadi, nimechukua ile mawe. Akaniambia, dadi, regesha hiyo mawe, hiyo mawe usiku wa leo utalala utadedi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie, shetani akitaka kukutesa, mimi najuaga, maana nishapitia hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa yule nikamuuliza kani ana nini? Akaniambia yule mzee ni mchawi, usiku geuka paka, anageuka si nguruwe, anageuka wanyama, tena ni mganga. Nikamwambia yule mwenyewe ashindwa kutembea hivi. Anaambia mchana atembei, usiku yupaa. Haleluya. Nikamwambia basi ngoja nikamtest. Nikaenda kwake. Nikamwambia mzee, mimi nina shida. Kuna shida? Shida gani? Niko na shida tu, mambo hayaendi vizuri hivi na hivi. Akaniambia basi mimi nina bao tatu, bao moja ya kioo, moja ya bahari na moja sijui aliita nini. Sasa utachagua unataka bao ipi? Nikafikiria haraka haraka nikasema hii ya bahari si nikamuuliza ya bahari iko vipi? Akaniambia ni maji natia kwa kibakuli ama sinia ama karai, halafu naanza kuya nini. Nikamwambia hiyo ndio nzuri, kwa sababu nilikuwa nataka kujua kama akifanya hivyo ile habari pengine nitaona yule mtu pale ndani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tulipoingia pale, alipofanya, nilipomweleza, akachota yale maji, akaanza kusema, anasema tu na maneno yake re, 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 re. Akaniambia kijana wangu, bao haiwezi kwenda. Nikashtuka, ni yale mawe vipi tena? Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia bao haiendi, kuna maiti wapitishwa kama nyumba ya nne. Sasa bao haiwezi enda mpaka maiti apite. Tuko ndani ya nyumba yake, namuuliza maiti? Umemwona wapi? Huyu hapa, watu wengi wanampitisha huko nje. Nikamwambia wacha nikaangalie. Nenda umwangalie. Nikaenda mpaka nyumba ya tatu, ndio nikakuta watu kweli wanapita na maiti. Wee! Nikasema kwisha kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikamwambia, nikarudi sasa na idea mpya. Nikamwambia hey, nimeona. Lakini babu, nikuulize, nilisikia ile fimbo yako ati ilipotea. Akaniambia hata huyo mtoto aliyechukua usiku wa leo. Nikamwambia ngoja. Ngoja usiende haraka. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni mambo yalinitokea mimi. Nikamwambia nilikuta watoto wakicheza na ile fimbo, nikawapokonya. Kuishika hivi ikafunguka ikamwaga nini. Kwa hivyo kumbe zile zako niko nazo nyumbani, naweza kwenda kukuletea. Kimbia uniletee haraka. Dadi, ulisema mkweli bwana, acha nimpeleke. Sasa akaniambia keti, akapiga bao. Akaniambia mwanangu, Mungu yakupenda wewe. Hii wajua una siku 7 za kuishi duniani. Kwa hivyo nenda ulete ng'ombe ya kutembea na mguu. Wewe siku 7 nikalala usiku hiyo, nikahesabu bado siku 6.
Asubuhi yake hiyo nitakuja kumalizia wakati mwingine. Simamini.